Bana, inakuwaje? Kwa majina naitwa producer IbeatShivoo. Bana, leo nimekuja na tutorial hii hapa ambayo tutafanya mwanzo mpaka mwisho tukiwa pamoja. Muhimu ni kuwa fuatiliaji ili uweze kufahamu vitu, na katika tutorial hii nimeonyesha vipi ambavyo tutaonesha jinsi tutakavyofanya mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna wengine wanakutia hapo katikati, hivyo kwao inakuwa ni ngumu kidogo kupambanua mambo kwamba alifanyaje, kwa sababu tunakuwa umeanza kuonyesha jinsi ulivyofanya lakini hujaonyesha kwamba ulifanyaje. Kwa hiyo katika sehemu hii tutaonyesha vipi tulivyofanya katika beats hii hapa na nyimbo hii hapa. Ngoja tusikilize, maana hii haijabalansiwa kitu wala nini. Nilishusha tu kwa sababu msanii ili aweze kuimba, aweze kukisikia kile anachokiimba. Iko hivi.
Oh, amri za Mungu ukizifuata utaishi kwa neema na baraka. Tena utaishi vyema, nyota iliyo njema, maisha mazuri milele. Ila dunia imechafuka, kila kona imebadilika.
Hivyo. Kwa hiyo tutafanya tutaanza kwanza kwa kubalance vitu vyetu kwanza. Kwamba kubalance, unatakiwa balance ufanyeje, ingawa njia ziko tofauti tofauti na kila mtu ana njia yake ya kutumia katika kuendea mixing ama kuendea beats. Kwa hiyo nitaanza na hii melody yangu ya kwanza ambacho ni kinanda hichi. Na mara nyingi wanapenda kubalance vitu vyangu vikiwa katika mono. Hata katika studio pia ni sawa. Ngoja tutafanya kwa njia zote mbili tuone ipi inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa sababu mono huwa ina tabia ya kurudisha kitu ndani. Yaani mono inakirudisha kitu ndani alafu stereo inakitoa nje. Kwa utasikia hapa hivi. Unasikia kinavyolia, ngoja tuachie stereo. Umeona kinafunguka vizuri. Kwa tutakisikiliza na tutumie mita. Tuangalie mita ya kutumia hapa. Tutumie mita ambazo itakuwa kila mtu ni nyepesi kuielewa. View meter. Hii view meter ni kama kuna mita fulani hivi pia huwa nayo ni nzuri. Kwa hiyo tutatumia mita hii.
Nayo kwanza hii bass. Kwa hiyo katika mita yako wewe hapo utaangalia kwa mita yako isifanye clipping. Kwa hiyo utaangalia sehemu gani ambayo wewe unapendelea mita yako icheze. Kwa mfano mimi labda sitaki ivuke kwenye 3 hapa au sitaki ivuke kwenye 5. Unaona? Ndio kitu kingine. Na hapo niliweka kiki mbili. Hapa moja kidogo. Hapa katika form ambayo nilikuwa nimepiga hivi ili viweze kukaa kila kimoja katika track yake, kuna kitu nilisahau kukifanya. Ngoja nitafanya kitu kimoja hapa. Kwa hiyo kidogo tuvumiliane kidogo hapa. Nitavibounce hivi vitu ili kila kitu kijitegemee katika track yake. Kwa nitabonyeza Control B, nitakibounce kwamba kila kitu kikae katika track yake. Hapa kidogo inachukua muda kwa sababu ni virefu kidogo, kwamba kila kitu kijitengenezee track yake. Kama hivi. Hapa ngoja nifanye vyote hapa kwa mwili viende, ingawa vitachukua muda kidogo. Ili kila kitu kitengeneze track yake kutoka kwenye mixer. Kwa hiyo tasimama kidogo hapa ili vifanye kwanza kazi hiyo ya kumaliza, afu tutaendelea. Kwa hiyo hapa unaweza kaona ina vibounce kuvitoa katika mfumo wa wave katika mfumo wa midi na kuvita katika mfumo wa wave. Kwa hiyo inamalizia hapa, inazitoa kila kitu inakaa katika track yake, alafu then tunaendelea.
Imemaliza. Kwa tusubiri ivitoe. Kama unavyoona vitu ndio hivi hapo, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hivi hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hivyo. Kwa hivyo hata kama nikifuta vitu kuleta hasara. Mtu anaweza akauliza drums gani zimetumia hizi, nilitumia za nanili za Yamaha, ambako nilikuja nilitumia Studio Kits ambako ni hii hapa. Kwa hivyo hata kama nikifuta hizi hazina madhara. Hapo. Kwa tuendelee, tuanze, tusikilize. Sababu hata huko utakuta track zimeongezeka, unaona? Kama tunaanza kama upya tena. Kwa hiyo unapokuwa unafanya balance inabidi uwe makini kusikiliza. Ndio maana siongei, nasikiliza kwa makini ili nijue nafanyaje na wewe uone huko tunafanyaje.
Na kumbuka unapokuwa unafanya nanili yako, balance yako, inabidi vitu vingine hivyo vinalia ili ujue unachokishusha ni kipi na unachokiongeza ni kipi.